Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Kumekuwepo na tukio moja la kujeruhi. Tukio hili limehusisha watu wawili ambayo ni mtu na mpenzi wake. Majeruhi katika tukio hili ni Happiness Israel mwenye miaka 32, kabila lake Mhaya, ni mfanya biashara lakini mkazi wa Mwanza. Shughuli zake ni za saluni. Na mtuhumiwa ni Salum Othman, yeye ana miaka 44, ni Mhaya, ni mfanyabiashara, anajishughulisha na uchimbaji, naye ni mkazi wa Mwanza. Tukio hili limejiri leo majira ya saa 4 katika hoteli ya Kilimanjaro eneo la Nyamalembe. Chanzo cha tukio hili bado hakijaweza kubainika rasmi. Kwa niseme polisi baada ya kupata taarifa hizi kwamba kuna mtu amejeruhiwa katika hoteli hiyo, na hawa wapenzi walikuwa ni wapangaji ambao waliingia juzi. Walikuwa wamepanga chumba namba 1 chini kwa maana ya ground floor, na ilipofika majira ya leo kwa maana ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2020 majira ya saa 4, meneja wa eneo hilo Bwana John Mafuta alisikia mlio wa kitu kama risasi, ndipo alipoweza kushtuka, na katika harakati za kujaribu kujua na kuweza kubaini nini kilichokuwa kimetokea katika maeneo yake, ndipo alipoona mtuhumiwa sasa huyu Bwana Salum Othman akitoka na gari kwa kasi. Alijaribu kumzuia ili asiweze kutoka, lakini kwa bahati mbaya sana niseme kwake, lakini kwa makusudi kabisa ya mtuhumiwa aliweza kumparamia na kumburuza. Hivi ninavyoongea sasa tuna majeruhi wawili, na meneja huyu amejeruhiwa na amepata majeraha mwili mzima. Kwa hiyo yuko hospitali hapo katika hospitali ya Geita anaendelea na matibabu. Lakini niseme kwa upande wa huyu mtuhumiwa hatujui lengo lake hasa alikuwa nini, lakini baada ya kuchoropoka hapo na hata kukwepa hicho kikwazo aliweza kufika hospitalini hapo kwa minajili ya kumpeleka huyu mpenzi wake hapo kwa matibabu, ambapo polisi baada ya kupata taarifa hizi waliweza kuchukua nafasi zao kwa haraka sana, na hata walipofika hapo hospitalini walimbaini mtuhumiwa na kumkamata mara moja. Kwa hiyo mtuhumiwa anashikiliwa na jeshi la polisi na upelelezi unaendelea. Chanzo kama nilivyoeleza hakijaweza kubainika ipasavyo. Niseme hawa ni wapenzi na walikuwa hapo takribani siku mbili, kwa maana kwamba walikuwa wameingia juzi na ilikuwa haijajulikana wazi kwamba wangetoka lini. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea ili kuweza kubaini nini kilichopo nyuma ya tukio hili. Majeruhi amepigwa paja la kushoto hapa pajani na haijabainika mapema kwamba ni risasi ngapi zimepigwa. Lakini nyuma yake kuna hadithi kwamba hawa ni watu ambao wameishi katika upenzi kwa takriban miaka 11. Na ndani ya miaka 5 walikuwa wamesimama kidogo. Sasa siwezi kusema kwamba walikuwa wametengana, walikuwa wamefanya nini. Sasa Kiswahili cha kukitumia hapa kidogo napata shida kukiweka vizuri. Kwa hiyo mahusiano yaliweza kusitishwa katika kipindi cha miaka 5. Sasa inadaiwa sasa hapa sasa kuwepo kuwa pamoja haijajulikana wazi kwamba walikuwa wanajaribu kurudi kwenye mahusiano au kuweza kutengeneza mahusiano ambayo yatakuwa ya kusitishwa ya moja kwa moja, na mpaka tukio hili lilipojiri. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaendelea na upelelezi ili tuweze kujua dhamira ya tukio hili mpaka kufikia wapenzi hao, na hasa huyu Bwana Salum Israel kumjeruhi mpenzi wake kwa kiwango hicho. Kwa hiyo huyu binti ambaye ni majeruhi alifikishwa hospitali hiyo ya Geita kwa matibabu na yeye mwenyewe mtuhumiwa, lakini kwa sasa kwa taarifa nilizonazo ni kwamba amekimbizwa Bugando kwa matibabu zaidi.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.